So tuangalie sauti mbili za question tag ambazo ni muhimu zaidi kuzijua kwa mtu yeyote yule ambaye anataka kuwa na Kiingereza kizuri. Kwanza kabisa, question tag ni nini? Question tag ni maswali ambayo yanakaa mwisho wa sentensi na yanakuwa yanaashiria vitu viwili. Cha kwanza, yanakuwa yanaashiria kuuliza, kwamba unauliza kitu ambacho hukijui. Ya pili, inakuwa inamuonesha mtu kwamba una uhakika na unajua unachokizungumza. Tuanze na hii ya kwanza ambayo inamuonesha yule mtu unaongea naye kwamba hujui unachokizungumza, kwa hiyo unataka akuambie zaidi kuhusiana na hicho kitu. Na hapa tunakuwa na rising tone. Kwenye question tag tunakuwa na rising tone, tunaanzia chini tunapanda juu. Kwa mfano unasema, "She's faithful, isn't she?" So unataka kujua kwamba kama ni faithful au sio faithful, hujui kuhusu huyu mtu ambaye unamuulizia hapo, unamwekea hiyo question tag. Au mfano wa pili unaweza kusema, "They are rich, aren't they?" So question tag yako itaanzia chini itakwenda juu, aren't they, then she, don't you, naelewa vizuri. So tone ya pili ni pale ambapo unatumia question tag kumuonesha mtu kwamba una uhakika na unajua unachokisema. Sasa hapa tunatumia falling tone. Kule tulikuwa tunatumia rising tone, tunapanda juu, hapa tunashuka chini. Kwa mfano, "The meeting is at 4 o'clock, isn't it? Isn't it? Isn't it?" Unakuwa juu unashuka chini. Au mfano mwingine unaweza ukasema, "They are poor, aren't they? Aren't they? Aren't they?" Unaanzia juu, aren't they, unashuka chini. So hizo ni tone mbili za question tags ambazo zinaashiria kujua kitu na nyingine inaashiria kuto kujua kitu.